Ujumbe kwa kanisa. Bwana apewe sifa. Jana usiku nilikuwa hapa majira ya saa 9, Mungu akawa ananipa ujumbe, akaniambia liambie kanisa, akaniambia ni ujumbe kwa kanisa. Nilipoendelea kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, nikasikia na ugua ndani, na nikaona Mungu anasema naumia, nimekupa nafasi ya kusema, peleka ujumbe huu kwa kanisa. Nikamwambia Bwana niko tayari. Akaanza kunipa somo jana saa 9 usiku, nikaanza kuandika somo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasikia uchungu sana ndani. Nikawa nasikia sauti ya kwamba kanisa ni mahali pangu pa nguvu, kanisa ni mahali pangu pa kuogopeka, lakini sivyo ilivyo kwa makanisa mengi Tanzania, kwa sababu hawajachukulia uzito namna ambavyo Kristo aliligharamia kanisa. Akaniambia waombaji waliokuwa waombaji wamempa nafasi shetani, wamekamatwa na shetani, wanayafanya mapenzi ya shetani. Akaniambia waimbaji hawaniimbii kiasi kwamba napokea sifa zao, wamempa nafasi shetani, lakini sauti zao ni kama zinanijia mimi na sifa zao ni kama zinanijia mimi.
Amen.
Akaniambia tena hata washirika hawajawa na hofu ya Mungu ndani yao, hawatembei na hofu kwa sababu wametawaliwa na roho ya dhambi. Nikasikia uchungu ndani. Wakati naendelea kutafakari na kusikia sauti yake, nikasikia neno gumu mno. Akaniambia ni watu wangu lakini hawana akili. Nilipata shida, nikapewa mstari huu Yeremia, Jesus, Yeremia 4:22. Yeremia 4:22. Na kama utasikia leo, basi hasira ya Bwana haitakuwa juu yako.
Amen.
Kwa sababu nimeona kuna hasira ya Bwana inakuja, haiji kwa wapagani, inakuja kwa Wakristo ambao wanamwabudu Mungu katika hali ya mazoea.
Amen.
Anasemaje Yeremia?
Amina. Neno la Bwana linasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu,
Neno la Bwana linasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui,
hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili,
ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu,
wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya,
ni wenye akili katika kutenda mabaya,
bali katika kutenda mema hawana maarifa.
bali katika kutenda mema hawana maarifa.
Hawana maarifa.
Huu mstari ulinifanya nitafakari. Anasema watu wangu ni wapumbavu, hawana akili, wamepungukiwa na akili, kwa sababu wana akili katika kutenda mabaya, lakini hawana akili katika kutenda mema, wamepungukiwa na maarifa. Kanisa leo limeharibika. Watu wana akili za kuchepuka kufanya uzinzi, lakini hawana akili za kukimbilia maombi, hawana akili za kuitafuta ibada, hawana akili za kumsogelea Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Watu wana akili za biashara, lakini hawana akili ambazo Mungu akiangalia atafurahia namna aliwaumba.
Amen.
Anasema ni watu wangu, lakini ni wapumbavu. Pamoja ya kwamba wapo ni watu wa Mungu, lakini hawana akili, wamepungukiwa na akili. Wana akili katika kutenda mabaya. Mtu wa Mungu nisikilize, nyakati tulizo nazo, angalia una akili katika mambo yapi? Una akili katika kutenda mambo mema au una akili katika kutenda mabaya? Unaweza kuwa na akili katika mambo ya dunia hii, lakini mambo ya dunia hii mwisho wake ni mbaya. Na akaniambia waambie kanisa, kwa sababu hasira yangu sio itakuja, imekuja.
Amen. Ndio.
Na akaniambia kabla ya kuvuka mwaka, watumishi wengi, sio wachungaji, sio mitume, sio manabii, sio washirika, ambao wamejificha na wana akili ya kutenda mabaya, anasema atawafunua kwenye kila eneo, atawaweka wazi kwenye kila engo, hakuna giza litakaloweza kuwaficha. Haleluya! Angalia namna unatumia maarifa gani kuwa karibu na Mungu.
Una akili kiasi gani katika kutenda mema? Watu wangu ni wapumbavu, wamepungukiwa na akili. Kwa akaniambia omba kanisa liongezewe akili, wajue nyakati na majira walionayo. Nyakati na majira tulionayo sio salama, sio salama.
Amina.
Na ukitaka kujua watu wana akili katika mambo mabaya, angalia kipindi hiki cha mambo mengi ambayo yanatokea. Wanaweza kukusanyika kwenye mambo mengi, lakini kukusanyika kwa habari ya ibada hawawezi. Haleluya.
Amen.
Unajisikiaje Mungu aliyewaumba watu wake? Anasema watu wangu ni wapumbavu, wamepungukiwa na akili. Wana akili katika kutenda mabaya, lakini hawana akili katika kutenda mema.
Mema.
Hawana maarifa. Inawezekana kwenye matendo ya giza Wakristo wengi wana akili. Anaweza akachepuka hata mwaka mzima na mtu asijue. Ana akili nyingi. Anaweza akaendelea na ujinga au kwenda kwa waganga wa kienyeji ili hali anaabudu kanisani na mtu asijue, kwa sababu ana akili nyingi. Lakini Mungu akiwatazama watu wa namna hii anawaona ni wapumbavu. Kanisa limefika mahali pabaya. Watu wameweka kanisa ni mahali pa kuruka, mahali pa kucheza, mahali pa kusifu, mahali pa kukusanyika na kuondoka. Lakini hiyo sio maana ya kanisa. Ndio maana hata Yesu alipoingia kwenye lile hekalu alitibua vitu, akasema imewapasa nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya sala, sio mahali pa biashara.
Amen.
Angalia biashara gani zinaendelea kati ya shetani na washirika leo. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuambia ukweli, mtu wa Mungu, wewe ambaye umebobea kwenye uzinzi, acha kuzini. Kwa sababu nyakati zinazokuja hata unaozini nao hawatakutamani na utapotea na mwisho wako hautakuwa mzuri.
Amen. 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 Amen.
Wewe uliyebobea kwenye uongo na uchonganishi, acha unafiki, acha kuabudu waganga, acha masengenyo.
Ndio. Amen. Amen.
Nyakati tulizo nazo sio salama.
Amina.
Cha unaweza ukaja ukafurahi, wewe ni ratiba yako Jumapili tu kuwa kanisani, ukaimba, ukafurahi, ukacheza, ukatoa matoleo, ukaondoka. Lakini je, Mungu anakutazamaje? Una akili katika mambo yapi, mema au mabaya? Mungu anakutazama kama mtu mwenye maarifa au aliyepungukiwa na akili, mpumbavu? Bwana apewe sifa. Unajua hofu ya Mungu ndani ya kanisa leo imeisha. Watu hawana hofu. Zamani mtu hata kwa kuiba tu matoleo, kupita madhabahuni, Anania na Safira walifia pale pale, wakaenda kuzikwa. Lakini leo watu wanaweza kuingia, wametoka huko, wameoga tu asubuhi, lakini wana majasho ya uchafu, ya uzinzi, ya mambo yasiyofaa. Hata wakitoka hapa mienendo yao haimpendezi Mungu huko mitaani. Ni watu ambao hata wapagani wanashangaa kwamba na huyu anasali, lakini bado wapo kanisani. Kuwa mwana TCC au kuabudu kwa aposto haitakusaidia kama hutakuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Na kama huijui kesho yako, basi tengeneza akili yako imfae Mungu.
Amen. Ndio. Amina, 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 amina.
Mungu asikuone kama mpumbavu.
Kweli kweli. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifikiri Mungu anafurahia kusanyiko. Hata makanisa makubwa unayoyaona, Mungu hafurahii kusanyiko la wapumbavu. Anafurahia kusanyiko la wenye akili. Mtu ambaye anapokuja ibadani anasikia neno, anasema dhambi bye bye, sasa nakaa vizuri na Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Hilo ndio kusanyiko Mungu atalipenda.
Amina.
Na ndio maana Mungu hajataka maelfu ya watu mbinguni.
Amen. Ndio.
Anasema walipo wawili watatu wakipatana nitakuwa katikati yao.
Ndio.
Kwa sababu ni ngumu kundi kubwa kumfuata Mungu wakiwa katika hali ya usafi.
Amen. Amen. Amen.
Angalia njia zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako yampendeze Mungu. Nimeumia nilipopewa ile andiko, sijawahi kulisoma. Nasoma nakuta watu wangu ni wapumbavu, wamepungukiwa na akili, hawana maarifa. Wana akili katika kutenda mabaya, lakini hawana akili ya mambo mema. Unatumia maarifa sana wapi? Kwenye mabaya, kwenye mema. Unatumia akili nyingi wapi? Kwenye mabaya, kwenye mema. Na uzima ulionao ni kwa neema ya Mungu. Usije ukasema kesho nitaamka. Na ndio maana wako watu wajinga, anaweza akapanga dhambi za kesho leo kwa sababu anaishi. Hujui mambo ya kesho. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani natamani Ushike moto wa mahusiano yako na Mungu yakae vizuri, kiasi kwamba hata rafiki mbaya ashindwe kuambatana na wewe. Lakini leo Wakristo ndio wana marafiki machokola, wazinzi, washerati, na wenyewe wako humo wamejichanganya, hawaeleweki. Wakiwa mtaani, yani ni washirika vinyonga. Akiwa mtaani anaendana na rangi, akija kanisani anaendana na rangi. Mungu anakutaka kwenye rangi moja ya weupe na utakatifu mbele zake.
Amen.
Dhambi, dhambi, uchafu umefanya Mungu leo ashindwe kufanya mambo makubwa, kwa sababu dhambi inamzuia Mungu kufanya mambo makubwa. Jichunguze wewe. Biblia inasema mambo ya rohoni wewe ndio unayeyajua na Mungu peke yake. Jichunguze ndani, mfumo wako umekaaje? Mahusiano yako na Mungu yakoje? Wewe ni mtu wa namna gani gizani, na wewe ni mtu wa namna gani nuruni? Maanake Mungu anataka kukuona yule yule nuruni na gizani. Ninyi mnaona hali ya kanisa ni sawa?
Hapana.
Tanzania yote mnafikiri hali ya kanisa imekaa sawa? Hali ya kanisa imekaa sawa? Haijakaa sawa. Na ndio maana watu wanapenda wahubiriwe mafanikio. Okay, ni vizuri, lakini hayo mafanikio yanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu anakufanikisha mpaka ufuate kanuni, ukae vizuri kiroho. Nikapewa mstari wa pili, na naomba unisikilize kwa sababu katikati ya hili kundi Mungu anataka kumbadili mtu mmoja. Wengi sana mmekuwa mkificha dhambi na mnatembea nazo. Na ndio maana kanisa la leo ni vigumu hata kumuona mtu ofisini kwa mchungaji anakuja kusema baba, ninaomba niombee nimeanguka. Ni ngumu. Kwa sababu watu wanaanguka, wanaanguka tena wakizani wako salama. Lakini ukiangalia walokole wa zamani walikuwa wanakimbilia kwa wachungaji, anapiga magoti, baba niombee. Nishawahi kupata mmoja tu, na sio hapa, na alikuwa ni mke wa mtu, alikimbilia haraka akaniambia baba, naomba uniombee. Lakini leo watu wanazini, wa kwenye ndoa, wasio kwenye ndoa, na hakuna kutubu, hakuna kurudi kundini, wapo tu wamerelax, wanadhani kesho yao ni salama. Kesho ya mwenye dhambi sio salama, kwa sababu damu ya Yesu ipo ili kututakasa, na hiyo damu ina ukomo. Kuna wakati hiyo damu haitapatikana. Kwa mahusiano yako na Mungu hayana maficho, sababu Mungu anajua kila kinachoendelea kwenye maisha yako. Ndio Alhamisi moja niko hapa nikaona kitu cha ajabu kabisa. Naendelea kuomba na Mungu amenisaidia, amenipa macho. Nikaona mwanakwaya yuko kuzini na nikamwona mpaka kwa sura. Mungu akaniambia nakuonyesha, lakini uwe na hekima. Nikaona. Jumapili nikasema nitangaze, wanakwaya sauti zilikuja nyingi. Hapana baba, usitangaze. Kwa sababu wao wanafikiri kurekodi na kumwimbia Mungu ni utakatifu. No. Ujinga. Na kama hatutakemea dhambi, hakutakuwa na maana ya wokovu kwenye maisha yako. Kwa sababu maana ya wokovu ni kuokolewa. Maana ya wokovu ni wewe mwisho wako uwe mwema. Maana ya wokovu ni wewe ufike mahali ambapo Bwana amekuandalia makao. Kama hatutakemea dhambi kwenye makanisa. Sasa hivi hata ukiingia YouTube ukiangalia masomo ya watumishi wengi, hawakemei dhambi. Watasema namna ya kufanikiwa, watasema sijui namna ya kutunza ndoa, watasema namna nyingi, lakini hawatasema kwamba Mungu anachukia dhambi. Mungu hapendezwi na wazinzi, hapendezwi na wanaoabudu mashetani, hapendezwi wanaoenda kwa waganga, hapendezwi na wanaochanja chale.
Amen. Amina. Amen.
Hawasemi kweli ya Mungu.
Ndio.
Lakini Yesu Kristo anapokuja aliwaambia wanafunzi, nendeni mkahubiri, waambieni watu watubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen. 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 Amen.
Watubu na kuziacha dhambi.
Amen.
Jesus. Nimeugua mpaka saa 12. Niko hapa nimekaa madhabahuni, nasikia uchungu ndani. Na Mungu akaniambia na kuongeza mstari mwingine, liambie kanisa. Aliye na kiburi nikaambiwa aendelee kuwa na kiburi sana, ambaye hasikii aendelee kutosikia, lakini nikaambiwa usiache kupaza sauti, usiache kusema. Dhambi zimetawala maisha ya watu. Huwezi kumwacha hawala, ni mtamu. Mbele ya hawala kuna mauti ambayo ni chungu. Huwezi kuacha waganga kwa sababu wanafanikisha, lakini mbele ya waganga kuna mauti na uchungu.
Kwa sababu inakupa manufaa, lakini mbele ya hayo manufaa kuna mauti na uchungu. Kanisa limefika pabaya, na ndio maana kanisa leo halina utisho. Watu wangekaa kwenye uwepo wa Mungu, hata mtu akiingia ataona uwepo, kwa sababu yeyote aliyetunza uwepo wa Mungu hata ukimsogelea utaona. Ndio nilikuwa nimekaa na Prophet Deo juzi alipokuja, akasema macho yako ni makali mno, una macho ambayo yanaashiria kwamba una Mungu ndani. Na nilikuwa napata shida kwa sababu nilikuwa nikikutana na watu hawawezi kuniangalia dakika mbili tatu, wanaangalia pembeni. Nikajiuliza kwa nini, nikawa sielewi. Alipokuja naye kunidhihirishia, nikajua hichi kitu ndio Mungu anataka watu wa hivyo. Wewe ni mtu wa aina gani mtaani kwako? Wanakujua kuwa umeokoka? Ni mtu wa aina gani kwenye familia yako? Wanakujua kuwa umeokoka? Kwa sababu watu wa nje watakujua kwa matendo, sio kwa kusema Bwana asifiwe.
Amen.
Wakristo wamechafuka, ni wachafu asilimia kubwa. Kama mtashinda sana kwenye nyumba za wageni na kwenye nyumba ya Mungu mtakuwa wageni vile vile. Angalia, dhambi inakupa faida gani? Lakini hii ni kwa wewe ambaye unanisikia, Mungu anataka kukutoa na mtu aliye nje. Dhambi inakupa faida gani? Unafikiri kuna mtu atakuridhisha mwili wako? Ndio maana hata jana kama uliridhika, leo una njaa tena.
Amen.
Wengine hata wanakiri kabisa kwamba mimi siwezi kuacha hili jambo. Mna Mungu ndani, unaelemewa na uzinzi, unaelemewa na ibada za masanamu, una Mungu ndani? No, sa Mungu achangamani na uchafu.
Amen.
Lakini andiko nililopewa lingine nikashtuka, na ninakuomba unisikie kwa umakini. Naomba unisikie kwa umakini. Angalia Ezekieli 18:31. Holy Ghost, Jesus. Mungu awapeni neema.
Amen.
Geuka katika njia mbaya, acha njia mbaya.
Amina.
Acha njia mbaya, haitakusaidia. Anasemaje?
Ezekieli 10.
18:31.
Amina.
Ndiyo.
Neno la Bwana nasema,
Neno la Bwana linasema,
tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote
tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mliyoyakosa.
mlioyakosa, jifanyieni moyo mpya na roho mpya.
Aha. Aha.
Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli?
Rudia vizuri.
Nasema, tupilieni mbali makosa yenu yote mlioyakosa, jifanyieni moyo mpya na roho mpya.
Aha. Ndiyo. Aha. Aha. Aha.
Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli?
Asante. Lakini mstari wa 32 anasema, na mimi sikufurahi kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu, basi gairini mkaishi.
Amen.
Mungu anauliza, mbona mnataka kufa? Manake watu wanapokufa Mungu hafurahii kuona watu wanakufa kwa habari ya dhambi.
Ndiyo. Amen.
Anasema gairini mkaishi.
Amen.
Acha hiyo dhambi upate kuishi, gairi.
Amen.
Mbona mnataka kufa? Alafu leo watu wanakufa, wachungaji wanasema Bwana alitoa na Bwana ametoa.
Ametoa.
No. Mungu hafurahii kufa kwake mwenye dhambi. Na ndio maana sauti ya Mungu ni nyingi sana ukiwa hai kwa habari ya dhambi. Mungu anasema acheni dhambi, acha dhambi. Kila unapotenda dhambi, yamkini unasikia sauti ya Roho wa Bwana hata mara 50 unaikataa.
Ndiyo.
Kama umetenda dhambi mara 100, maana 50 mara 100 umekataa sauti ya Bwana.
Amen.
Mungu anasema mbona unataka kufa? Maana dhambi mshahara wake ni mauti.
Amen.
Na Mungu afurahii kufa kwake mtu mwovu. Hauwezi kuushinda mwili wako, utapata hasara ya roho yako. Dhambi zimetawala maisha ya watu. Hawawezi, kama huwezi kuushinda mwili wako, huo mwili unakupeleka pabaya. Mwili unakupeleka pabaya kama huwezi kushinda.
Kweli.
Kwa sababu Biblia inasema kila mmoja na ajue kuuweza mwili wake. Unauwezaje mwili wako? Mwili unapokupeleka kwenye dhambi, unauwezaje? Ukienda kwenye dhambi na ili hali Mungu anakataa, Basi wewe ni dhaifu wa kiroho, na dhaifu wa kiroho yoyote amekufa hata kama anaishi.
Amen.
Wakristo wengi wana mambo ya ajabu, ni siri yao ya ajabu mno. Viko mpaka vibinti vijini tena vinazini ovyo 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 ovyo, na ndio maana hakuna utukufu, hakuna kuolewa, hakuna chochote kitafanyika kwa sababu ni uchafu na uzinzi ambao umetawala. Aibu. Mwingine hata wanaenda kwa waganga kwa siri. Ukiona Mungu anasema mbona mnataka kufa, maana jukumu la kuishi unalo wewe. Uamue kuacha mabaya uishi, au uendelee na mabaya ufe. Ni siri tu mioyo ya wapendwa wengi, ni siri. Kana mambo ya ajabu mno. Mnajua kuwa kuna jehanamu ya moto?
Ndio.
Mnajua, si ndio? Na mnajua jehanamu haishibi, inapokea hata waende 10,000 inapokea. Mnafahamu hicho eh? Gailini muishi. Ni afadhali ukaonekana mjinga kwenye mambo haya ya dunia, kujificha kwenye mwamvuli wa Mungu na unaendelea na dhambi, utaloana tu, huo mwamvuli hautakusaidia. Imefika hatua kanisani wanagombania wanaume makanisani. Ujue kiasi gani uzinzi umefurika, hakuna hofu ya Mungu. Tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni. Na Sulemani anasema ashupazae shingo itavunjika wala hatapata dawa. Ashupazae shingo itavunjika na hutapata dawa. Wakati huu ambao una maamuzi, ni vyema ukafanya maamuzi yaliyo sahihi. Dhambi isitawale moyo wako. Angalia Jumatatu yako mpaka Jumapili, una mema mangapi ya kumpendeza Bwana na una mabaya mangapi uliyoyatimiza kwa shetani? Aibu. Nimesikia kanisa moja mpaka nikasikitika. Mchungaji na mzee wa kanisa wanazini, alafu kanisa limepangaluka. Mshirika mmoja akanifuata akasema, baba, mimi nahamia kwako. Nikamwambia kwa nini? Akasema baba yangu alianguka na mzee wa kanisa na alikuwa ametoka kuokoka. Akasema vijana wengi walikuwa pale wamekimbia, wameacha kusali, wengine wamerudi kwenye upagani kwa sababu ya ujinga na uchafu wa siku moja wa dakika chache. Na hata hapa ameshindwa kusali, hayupo. Alisali sijui wiki moja. Maana alimpenda baba yake mpaka aliumia ndani. Leo tuna watu wa ajabu wanaosimama madhabahuni, waliokaa kwenye viti, wanaosikia neno. Inaonekana kama neno la Mungu ni story, halina uhalisia ndani. Kumbe neno ni kweli, lina pumzi na linafaa kwa matumizi. Lakini wanaosikia, Mungu anasema watu wangu ni wapumbavu.
Amen.
Afadhali mjinga utamuelewesha. So tangu nimeanza kuhubiri hapa, inawezekana kuhubiria huu mwaka wa 5 au wa 6, lakini bado umeng'ang'ania dhambi hiyo. Ng'ang'ania. Nikajiuliza kwa nini Mungu, mbona kama nakuwa na watu wapya wengine wananikimbia? Akaniambia ni uchafu, hakuna kingine. Uchafu. Sasa huwezi kuchanganya mafuta ya taa na maji alafu ukasema havitaonekana, haitafunuka kwamba vimechanganywa. Ni ngumu. Angalia mienendo yako. Na mwili usivyokuwa na shukrani. Watu wamezini kwenye sehemu ambazo Bwana aliumbia wakae kwenye ndoa, wameenda mpaka kinyume na maumbile.
Wanatafuta uzinzi na unaendelea. Nini kinachotokea? Kama Sodoma na Gomora, Mungu anasema akiwepo mwenye haki mmoja sitaangamiza, hata mwenye haki hakuwepo. Tunarudi zama zile. Unausikiliza mwili, unamtumikia Mungu, huwezi kupenya. Ufalme unatekwa na wenye nguvu. Na wenye nguvu ni watu wa aina gani? Ni wale wanaoshinda mwili, sio wenye nguvu za mwilini, wenye nguvu za rohoni, wanaoshinda mwili kwa habari ya dhambi. Biblia inasema miili yetu imekufa kwa habari ya dhambi. Wewe hiyo mihemko na misisimuko inatoka wapi? Dhambi. Watu wamekosa nafasi za kutubu, wengine wamekufa ghafla. Dhambi. Wewe ambaye unapata nafasi, unasikia neno kila siku na unaendelea na dhambi. Mimi napaza sauti, naomba, nahubiri, nakuwa nimenawa mikono. Unajua uovu umewazuia watu wengi hawajaokoka. Uovu. Yaani ili tuseme huyu ameokoka, maana ametoka kwenye uovu. Sio kuongozwa sala ya toba. Wengi wameongozwa sala ya toba hawajaokoka, kwa sababu tendo la kuokoka linakamilishwa na mtu kutoka kwenye uovu.
Amen.
Yeremia 4:14. Na nilipotaka nisifundishe kisomo, Mungu amenikaripia. Akaniambia peleka ujumbe. Na ukiona Mungu analeta ujumbe, yamkini kuna mtu kuna aibu mbele yako.
Amen.
Ni rehema za Bwana hizi, inatakiwa ugeuke. Anasemaje?
Amina. Neno la Bwana linasema, Ee Yerusalemu, jioshe moyo wako, usiwe na uovu, upate kuokoka.
Ndio. Ee Yerusalemu, jioshe moyo wako, usiwe na uovu, upate kuokoka.
Mawazo yako mabaya.
Jioshe moyo wako, usiwe na uovu, upate kuokoka. Manake kama moyoni mwako kuna uovu, hujaokoka. Na shetani hajawahi kuwa rafiki wa mtu aliyeumbwa na Mungu.
Amen.
Atakudanganya leo kwamba hakuna madhara, lakini sifa kuu ya shetani ni kuharibu, kuua na kuchinja. Dhambi. Dhambi. Mwambie jirani yako, njia nyembamba ina faida kwenye maisha yako. Mwambie njia nyembamba ina faida. Usiende njia pana ambako wengi wanaenda, utajuta. Sasa hivi vitoto vya miaka 13 vinatembea na wazee, lakini wanaharibika kutokana na waliotangulia. Huduma za wengi zimepoa ndani kwa sababu ya uchafu kwenye mioyo, hawajaokoka. Kwa sababu dhambi haitakuacha wewe uombe, dhambi haitakuacha wewe uabudu vizuri, dhambi haitakuacha wewe karibu na Mungu. Dhambi ni ukuta, itakuweka mbali tu na uwepo wa Mungu. Ndio maana hata Adamu alipotenda dhambi alikimbia kwenye bustani, mahali ambapo pana chakula na kila kitu. Mungu anapomsogelea alikimbia. Kilichofanya akimbie, dhambi hainaga urafiki na Mungu.
Amina.
Jesus. Salama yako, kimbia ili upate kupona. Hata hivi ninavyohubiri, kimbia dhambi ili upate kupona. Ikiwa kuna dhambi unayo, achana nayo, ikimbie.
Amina.
Yeremia 6 mstari wa kwanza. Watu wanakufa nyie. Dhambi inaua. Dhambi inaua. Kila siku wanakufa maelfu ya watu. Yeremia 6:1 anasema, ndio, kimbieni mpate kuwa salama.
Neno la Bwana linasema, kimbieni mpate kuwa salama, enyi wana wa Benjamini.
Asante. Kimbieni mpate kuwa Mpate kuwa, maana
salama.
Mungu anasema kimbia upate kuwa salama. Je, unafikiri ukifa ni wewe umetaka, ni Mungu?
Ni mimi.
Lakini kitu cha pekee ambacho nikufundishe kingine kitakusaidia. Usipomkaribia Mungu, Mungu hawezi kukukaribia wewe.
Amen.
Yaani ukiona mtu ana uwepo wa Mungu, ujue alichukua hatua yeye ya kumkaribia Mungu. Kwa sababu Mungu hawezi kukukaribia kwa sababu ni hiari yako wewe. Wewe unapoanza kumkaribia, Mungu anajua huyu ana kiu na mimi, na yeye ndipo anakukaribia.
Ndiyo. Amina.
Watu wengi hawajamkaribia Mungu, wameikaribia dhambi na kuendelea na dhambi. Angalia Yakobo 4 mstari wa 8. Anasemaje?
Yakobo 4
Mstari ule wa 8.
mstari wa 8.
Ndiyo.
Neno la Bwana nasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Aha. Ndiyo.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi.
Asante. Karibieni Mungu naye atawakaribia. Kwa mwenye maamuzi ya kwamba Mungu akukaribie ni wewe. Maanake unapoendelea na dhambi umemkataa Mungu, umemkaribia shetani, na shetani vile vile atakukaribia. Sasa shetani anapokukaribia anakukaribia na mauti. Mungu anapokukaribia anakukaribia na uzima. Dhambi. Na ndio maana utakuta kuna utulivu mkubwa kwenye masomo ya namna hii, kwa sababu inawezekana ni kitu ambacho hamkisikii mara kwa mara. Lakini Mungu awape neema, acheni dhambi.
Amen.
Kama unataka kuishi na watoto wako wakuone, acha dhambi. Ishi.
Amina.
Leo vipawa vingi ndani ya watu vimekufa, zimebaki story. Kuna watu walikuja moto kweli kwenye utumishi, ukiwaangalia saizi wamepoa. Nini kimewapoza? Dhambi. Hata ukimwambia tuombe ni mzigo kwake, ukimwambia tuna mfungo ni mzigo kwake. Nini kimewapoza? Dhambi. Sasa bado unayo nafasi ya kurudi mwanzo, kwa sababu Mungu ni wa rehema.
Amen.
Anapokurehemu anasahau. Ndani yako kinachoua ndoto zako ni dhambi, ni dhambi. Na usisubirie matokeo ya Mungu kama umetawaliwa na dhambi, hayatokei ngo. So Mungu hapendezwi na wenye dhambi. Mwenye dhambi ni mtu mwenye kiburi ambaye anasikia neno la Mungu anaendelea, na Mungu anawapinga wenye kiburi. Anasema Yeremia, wamejaa macho ya uzinzi chafu. Mwambie jirani yako, tubu upone.
Tubu upone.
Dhambi yoyote ambayo imekutawala, tubu upone.
Dhambi yoyote ambayo imekutawala, tubu upone.
Unajua, ukiona nimekesha hapa na nimepewa ujumbe huu, maanake kuna mtu Mungu anamuwinda. Yupo mtu Mungu anamuwinda ambaye Mungu hataki mtu huyo apotee.
Amen.
Yupo.
Amina.
Kipindi fulani nilikuwa na ubiri, kijana mmoja alikuwa mzinzi, alikuwa hapa kanisani. Nikahubiri sana, nikamwambia naona kabisa hiyo dhambi inaenda kumtoa mtu, watu wawe na utulivu. Anasema siku moja akiwa anamsindikiza binti rafiki yake alipatwa na ajali. Dhambi. Umeficha nini kwenye moyo wako? Una jambo gani la siri kwenye moyo wako ambao unasema hili Mungu alifahamu? Unajidanganya. Unajidanganya. Na haitakufaa, haitakusaidia.
Amen.
Mungu alijua kutokea wazo, na Mungu anajua hiyo dhambi iliyofichwa, na Mungu anasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Na Methali 29 mstari wa kwanza. Ndio naenda kumaliza hivi. Mungu awape neema. Usiukumbatie uovu. Utanuka tu, utasikika harufu. Usikumbatie uovu. Ni kama mtu atembee sasa hivi na panya iliyokufa, hata angevaa suti, harufu itatoka. Sasa harufu ya dhambi ni mauti, itakuua.
Amen.
Dhambi itakuua. Acha dhambi. Tubu ambaye hujatubu wewe uliyetenda dhambi na umeendelea kuitenda, umepata uhalali wa kuendelea nayo. Tubu.
Amen.
Sasa pasipo kutubu hujarudi kundini, bado ni mwovu. Kuna watu wanatamani hii neema, wangesikia maneno haya. Wengine wamelazwa, wengine wako kwenye hali mbaya, wengine wanakufa majira haya, wanasema laiti tungesikiliza injili tungelipona. Anasemaje Methali 29 mstari wa kwanza?
Amina. Neno la Bwana linasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Rudia tena.
Aonywaye mara nyingi,
Hebu kanisa sema aunywaye mara nyingi.
aonywaye mara nyingi akishupaza shingo, akishupaza shingo atavunjika ghafla, atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
Aha. Hebu sema akishupaza shingo. Aha. Sema atavunjika ghafla. Aha. Umeonywa mara ngapi kwenye mikutano? Umeonywa mara ngapi kwenye ibada? Kama ni mara nyingi na unashupaza shingo, kushupaza shingo ni kuendelea kwamba nitakavyokuwa na iwe. Hiki siwezi kuachana nacho, hili siwezi kuacha. Biblia inasema atavunjika ghafla. Unafahamu kuvunjika ghafla?
Amina.
Unafahamu eh?
Amen.
Utakuwa na msaada wa aina
Yoyote.
wala utapata dawa. Mwambie jirani yako usishupaze shingo. Usiwe na urafiki na uovu, usije ukavunjika ghafla. Na usidanganyike kwa kiburi cha uzima, kwa sababu unapumua, una shida, unaona apostle anaongea nini bwana wewe. Nataka nikwambie kama kuna nafasi ya kutengeneza ni kipindi cha uzima, kwa sababu kuna wakati hata kuja mwenyewe kusikiza neno hutaweza. Kwa kipindi ambacho unaweza ukatembea ukasikiliza neno, kazi ya neno ni kuwageuza watu, watu wasikie, wamrudie Mungu.
Amina.
Ndio kazi ya neno la Mungu. Yesu hakuja watu wapotee, Yesu alikuja ili watu wamrudie Mungu.
Amina.
Ndio maana anasema yeye alikuja ili kila mtu asipotee, bali aaminie awe na uzima wa milele.
Amina.
Dhambi. Nilihubiri ibada moja hapa kwa habari ya dhambi ya uzinzi, kwamba watu wanapozini, na hii ndio dhambi ambayo ni mlango wa mambo mengi mabaya yanayowapata watu. Nilihubiri kwamba mtu anapozini anazini na mashetani, sio na huyo mtu. Miungu ya kwao inapata uhalali, na wale mashetani wanakunywa damu. Nilikuwa na ibada mbili kipindi hicho. Akasema mchungaji, ibada ya pili samahani, sitakuja, kuna mahali naenda. Alienda kulala. Anasema utafikiri uliniona, kwa sababu amekuja hapa Jumapili, Jumamosi ametoka kuzini, amelala nje. Alafu Jumapili ndio anakuja hapa, yeah, anaimba. Kape unacheza na madhabahu ambayo mimi nakesha, mimi naomba, unacheza nayo, utakuja ushughulikiwe na moto wa hapa. Na mimi naomba Mungu usife, ila utaibika kiasi kwamba mapepo yatakuweka wazi ujinga wote unaofanya. Sasa hivi hata vya praise vinasogea tu madhabahuni, kwa sababu kuna kinanda, sijui kuna nini. Chafu umejaa ndani. Mnamsifu Mungu yupi anayepokea kuabudiwa na watu wachafu wasiojitakasa? Ndio maana hamwezi kuwa kitu kimoja, ni kutawanyika tawanyika, kwa sababu kuna dhambi ndani ambayo haiwezi kuwapa lugha moja. Leo yuko huyu, kesho yupo yule, kesho hakuna amani kwa wenye dhambi, haipo. Na usinione na ujasiri wa kuikemea, kwa sababu ndio kitu ambacho mimi nakichukia katika maisha. Laiti ningecheka nayo, wako mabinti wachafu, hata watu wazima wangeweza kuniangusha hapa.
Una viungo vingapi katika mwili? Ushindwe na kiungo kimoja, useme eti nimeshindwa, nimeshindwa. Kwa nini usishindwe kupenga kamasi ziwe zinatoka zenyewe? Nimeshindwa kuacha baba, nimeshindwa. Umeshindwa. Mbona unanunua leso ukiwa na mafua? Kwa nini usiache tu kamasi zitokeage, zidondoke kwenye kifua, zidondokage tu? Useme nimeshindwa baba. Ni udhaifu. Acheni uovu. Gairini muishi. Narudia tena, acha uovu wewe ambaye una uovu ndani yako. Gairi ili uishi. Narudia tena, acha uovu. Kwa sababu mbele sioni mambo mazuri yakitokea.
Amen.
Siyaoni.
Amina. Amen.
Sioni amani mbele yako. Kama utaendelea na uovu, endelea na uovu. Lakini ipo siku utasema, Apostle, ningesikia neno lile. Sasa kuishi ni mara moja. Biblia inasema shetani kwa sababu ana muda mfupi anafanya kazi kwa spidi ya ajabu. Dhambi. Kwani ukijitunza unakufa?
Hapana.
Ukijitunza utaaibika?
Hapana.
Kwa nini mnataka kufa?
Tusaidie.
Ijumaa nimepata shida. Nimeona watu wameuana kwa ajili ya mapenzi. Mwingine amemchoma kisu mwenzake. Nimepata shida asubuhi kweli. Ametoka damu nyingi, amekufa. Nimeamka kuomba, ilikuwa saa 12 karibia kuna kucha. Nikamuuliza Mungu, hii nini? Akaniambia kutakuwa na hilo wingu, watu watauana, sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya mapenzi. Uchafu utawapelekea hasira. Shetani atapata uhalali wa kuwaondoa. Sasa sikuona ni nani, lakini inaweza kuwa ni tahadhari kwa watu ambao wanaendelea na ujinga na uchafu. Kwa sababu mimi siko hapa ili nifurahie kusanyiko, no. Nataka kuona taabu hii ninayoitabikia. Basi ikifika parapanda inalia, nione na wewe uko pembeni yangu.
Amen.
Ili Bwana niambie ulifanya kazi iliyo njema.
Amina.
Watoto wako ndio hawa tunaenda nao mbinguni, ambao mnakuwa sura moja, ambao wanafanana na malaika, ambao mko ndio natamani hicho.
Amen. Amina, amina. Amen. Amen. Amen, amen.
Kuhubiri kwangu, Paulo anasema kuhubiri kwangu isiwe bure, mikesha yangu isiyo bure.
Ndio.
Ni heri mkasikia neno la Mungu na mkaacha uovu, Mungu akajivunia ninyi na mimi nikajivunia.
Ndio. Amen. Amen. Amina Baba.
Najisikiaga aibu, najisikia shida. Wanasema hata yule mshirika wako, yule wanajiokotea tu mitaani. Napata shida. Na taarifa zinanifikia, napata shida. Kwa sababu baba wa kiroho ni mzazi. Mimi hata nikikuona kwenye uchochoro naumia kama baba yako. Sasa unaniaibisha. Unanivua nguo. Na nasikia ujumbe hapa. Kuna mtu kwa hapa ni mke wa mtu. Unaawala, mwache haraka mno. Hautakuwa salama mwezi wa 11. Maybe kama unataka ndoa yako ivunjike. Uko hapa kanisani. Acha. Haraka. Lakini vijana wa kiume, acheni uzinzi wakati wa giza linapoingia. Acheni uzinzi. Na ndio dhambi inawa control. Adui anapata uhalali mwingi mno. Ni afadhali mwizi anaiba, anaweza akatubu, lakini mzinzi kuacha uzinzi ni afadhali mvuta sigara. Kama hamtampa Mungu ruhusa ya kuingilia kwenye miili yenu, ndani ya mioyo yenu, nawaambia mtateketea. Na wewe ninayesema uko hapa na kuona Alhamisi ya juzi ulikuwa na huyo mwanaume, acha. Acha. Sasa wewe unajijua, siwezi kukutaja. Alhamisi na una chat naye, unafuta message. Acha, unajidanganya. Acha. Acha. Na Kukuambia tena acha. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie,
Moyo wangu usiwe sehemu ya maovu.
moyo wangu usiwe sehemu ya maovu, nitunze, niko tayari kubadilika.
Nitunze, niko tayari kubadilika. Nasikia tena acha. Acha. Wewe unaisikia sauti hii? Acha. Malaki 3 mstari wa 7. Niwe namaliza na hapo. Anasemaje?
Malaki 3 mstari wa 7.
Ndiyo.
Amina. Neno la Bwana nasema, tokea siku za baba zenu
Ndiyo. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mmeacha maagizo yangu, wala mkuyashika.
mmegeuka upande, mmeacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia, asema Bwana.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Kwa toba. Mmeniacha mimi, hamyashiki maagizo yangu, na mnasema tumekuacha kwa namna gani? Nirudieni mimi, kwa sababu mnakoenda sio kuzuri. Nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi. Naomba usimame juu sasa. Sijui umekamatwa na hali ipi ya uovu, lakini nasikia kutubu na toba ya kumaanisha kabisa. Umekamatwa na hali ipi sijui, ndani ya moyo wako kuna nini sijui, lakini Mungu ameliambia, liambie kanisa, hukumu yangu sio itakuja, imekuja, na ataanza kulishughulikia kanisa kuanzia sasa. Kaniambia mwezi huu wa 11 na wa 12 utaona watumishi wengi hata wakubwa wakiwekwa wazi. Kila uovu utawekwa wazi, hapata kuwa na maficho tena, sababu wamekataa kutubu. Hata washirika kila mahali. Hasa ni heri tukatubu, tukamwambia Mungu tunakurudia. Daudi anasema nikimbilie wapi ambako Bwana haoni? Anaongeza hata nikiwa chini ya maji anajua idadi ya samaki. Mungu anasema hata nywele zako ana idadi. Wewe unaweza ukanyoa, lakini Mungu ana idadi. Wamwabudu Bwana, wamwabudu katika roho kweli. Na hapo ndio maana ya ibada imekaa.